Kampeni za mwisho zinafanyika hii leo huko Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, huku UDA na chama cha DCP zikifanya mikutano ya mwisho mjini Ol Kalou adhuhuri hii. Mhariri wetu Bridget Ngana yuko ground na sasa anaungana nasi mbashara. Ngana, joto limetulia au bado mambo ni roho juu tulivyoshuhudia siku chache zilizopita?
Naam, inatarajiwa kuwa dhuhuri hii kutakuwa na kampeni hapa Ol Kalou mjini za vyama hivi viwili ambavyo vinajipima ubabe, na hiyo ni chama cha UDA na chama cha DCP. Watakuwa wakizungumza na wakazi hapa Ol Kalou mjini, lakini kwa sasa yule mkuu wa uchaguzi hapa anazungumza nasi kuhusiana na jinsi wanavyoendelea na matayarisho. Hebu tumsikize na tutaendelea kumuuliza maswali kuhusu matayarisho hayo.
Station, sorry.
Thank you very much indeed.
Asante, unaweza tuzungumzia hapa NTV, tueleze tu matayarisho yamefikia wapi?
Kufikia sasa mambo ya training inafika kikomo hivi leo. Leo we've been training clerks, presiding officers and deputy presiding officers. Tayari tushamaliza kuwa train na watakuja wote, watakuja pale tallying center just in the neighborhood Ol Kalou Secondary School, wakuja chukue materials waende ground, wataenda kwa polling stations, the 144 polling stations where the voters will be free to start voting as early as 6 a.m. and voting will proceed all the way up to 5 p.m.
Ndio. Kampeni zinakamilika hii leo, tueleze jinsi unataka wagombea hawa tisa wajiendeleze baada ya leo.
Tungetaka kila mwananchi, uwe voter ama uwe mwanasiasa, tudumize amani. Sheria inasema watu wafike kituo, wapige kura, kisha baadaye waondoke waende manyumbani. Kwa hivyo pia hawa wanasiasa ambao wako katika kinyang'anyiro, tungewaomba kila mmoja wao aende pale kituo apige kura, kisha baadaye aondoke aende zake, wangoje matokeo jioni. Na katika kila kituo presiding officer atatangaza matokeo kwa hicho hicho kituo, lakini matokeo yote kujumlishwa kwake kitafanyika pale tallying center na returning officer atatangaza mshindi.
Leo ni siku ya mwisho ya kampeni hapa Ol Kalou. Tueleze zile sheria ambazo IEBC inafuatilia baada ya leo, kama hawa wanasiasa wataonekana wakifanya kampeni zao, ni nini ambazo zitafanyika?
Kuna hiyo Code of Conduct Enforcement Committee, tuko na our own investigators on the ground, na yote ambaye hatafuata sheria, sheria itachukua mlengo wake. So,
Aya, pengine ujumbe wako pia kwa wakazi wa Ol Kalou, kuna hiyo umeongelelea kuhusu watakavyojiendeleza siku ya kura, lakini kati ya hizi siku mbili kabla siku ya kura pia ni nini ambayo inafaa kuendelea kulingana na kalenda ya uchaguzi?
tuseme kwa baada ya hizi kampeni hatuhitaji kampeni ziendelee hata kidogo. Hizo siku mbili zimebaki ni sisi kama IEBC kumalizia mipangilio. Ndio ikifika sasa hiyo kesho kutwa tarehe 15 material zote zitakuwa tayari, ndio hao ma presiding officers na madeputy wao wakuja wazichukue waende kwa hizo vituo.
Kuna orodha ya wapiga kura ambayo mnatumia ile ya mwaka 2022 ama kuna ile mmefanya updating kutokana na zile shughuli za kusajili wapiga kura wapya ambao mmekamilisha?
Yeah, tumefanya update kwa sababu ilipofika mwaka jana tulikuwa na ile tunaita continuous voter registration, na hiyo ilifanyika na idadi ya wapiga kura wa Ol Kalou iliongezeka. Kwa hivyo ile register tunatumia ambayo itakuwa kwa KIEMS kit iko updated. Yes.
Ni wangapi? Kwa sababu tunatumia ile ya 2022 inasema zaidi ya 72,000. Kwa sasa ni wapiga kura wangapi wamesajiliwa hapa Ol Kalou?
Kwa sasa ni 73,480 voters in the current register. Ndio.
Asante, asante. Jitambulishe tafadhali.
Jina ni Njiraini Anthony, returning officer Ol Kalou.
Asante. Anajiita Anthony Njiraini, yeye ndio atakayesimamia uchaguzi mdogo wa Ol Kalou hapa, na kulingana na takwimu ambazo ametupea ni sasa idadi ya wapiga kura hapa Ol Kalou ni zaidi ya 73,000. Tutakuwa tukitembea hapa na hapa na pia kuangalia jinsi chama hizi zinaendelea na kampeni zao siku hii ya mwisho, na inakamilika saa 12 leo jioni. Hakuna kampeni ambazo zitatakiwa kuendelea baada ya leo.
Naam, asante sana mtazamaji. Hapo ni Bridget Ngana bila shaka akiwa amekita kambi katika kaunti ya Nyandarua, eneo bunge la Ol Kalou, ambapo kunashuhudiwa kinyang'anyiro kikubwa kati ya waniaji 9 ambao wanamezea mate nafasi ya kuwa mbunge wa eneo bunge la Ol Kalou. Basi mtazamaji, tutazidi kukupasha taarifa hizi jinsi maandalizi ya mwisho yanafanyika katika eneo hilo. Zidi kuganda nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii @NTV Kenya.